Mungu ni mmoja tu.
Hicho ambacho mchungaji amesema, kama sio Yesu sisi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo hiyo neema ambayo Yesu ametupa imewafikia leo. Na hiyo neema iko hapa sasa hivi. Wangapi wanaamini?
Amen.
Mmeipokea neema, lazima na ninyi muipeleke neema.
Amina.
Yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu. Mungu ni mmoja.
Ninaomba ufanye umisheni. Nenda kanisa la ndani zaidi ambalo hawana jinsi. Tufanye na huko nako. Namshukuru Mungu, ila mchungaji hakuwa na wivu. Akatii, akalipata ili kanisa. Akaniambia, mama, tayari nimelipata kanisa. Nikamwambia namshukuru Mungu. Nikaanza mawasiliano, akanipa namba. Hakuwa mchoyo. Tukaanza kuwasiliana na huyu mchungaji. Nikamwambia mchungaji, una hali gani na kanisa lina hali gani? Akaniambia tuna ujenzi. Nikamwambia mnafanyaje? Akaniambia mimi sijui, lakini tunawaza matofali ya kuchoma. Nikamwambia mchungaji, ni shilingi ngapi? Akaniambia 600,000 matofali 2,000. Nikamwambia basi nitajitahidi huku, nitatafuta watu tutatuma 300,000. Wakati nikitafuta wale watu kweli walipatikana, mojawapo mimi ningetoa laki na wenzangu. Lakini Mungu akapindua, akaona hiyo hela haitoshi kutokana na uhitaji. Bado akawa na watu wake wenye kuweza kulibeba hili. Ndio hao mnaowaona. Sasa kitu cha ajabu, hawa watu walinipokea. Kuna kiongozi wao ambaye hajaweza kufika hapa. Wakaliitikia, wakaanza kulifanyia kazi, na kwa neema ya Mungu leo tuko hapa. Niseme kanisa la
Lift up your hands towards heaven this evening. Inua mikono yako juu kwa Yesu.
Mahali hapa, maana Mungu yuko hapa. Hautoki hapa vile ulikuja hapa. Wengine wenu wamebeba mizigo mengi, wengine wenu wamelemewa, hawajui watazame wapi. Nataka utazame Mungu aliye juu, maana anabadilisha situation yako. Inua mikono yako juu kwa Yesu.